Unasalibika mpendelevu wa runinga ya Radio Tele Ngoma ya Kivu na kukaribishwa kufuata taarifa yetu ya habari katika lugha bora na tukufu ya Kiswahili. Tujielekeze basi pale pa Kamanyola. Tangu sasa maeneo ya Kamanyola inakuwa tayari na kiwanja ya mpira wa miguu. Timu zote za mpira wa miguu za Kamanyola zinaweza kuendesha competition yao ndani ya kiwanja hiyo, msaada iliyotolewa nayo Fondation Prince Chokola Kantintima. Mtu wa maendeleo amelipa malipo ya kuorozesha timu zote za Kamanyola ambazo tayari hapo awali walikuwa wakihusishwa mnamo soko mnamo mashindano ya mpira wa miguu kutokana na hali ambayo ilikuwa hapo awali isiyokuwa nzuri kunako viwanja vya mpira wa miguu pale pa Walungu. Na kwa habari hizo, uchaguzi ama mazungumzo imefanyika kati yake mwanabunge nchini Prince Chokola Kantintima na wakahaji wa Kamanyola na timu zote zinazoendesha mpira wa miguu pale pa Kamanyola, ambapo ujumbe hiyo imetolewa. Natasha Mingu Andrea kwa maelezo ya ziada.
Lengo ni kuinua vipaji vya nyumbani na kuweza kusaidia maendeleo ya vijana wa Kamanyola na hata tarafa lote la Walungu kwa upekee na jimbo la Kivu ya Kusini kwa wingi, alibainisha Chokola Kantitima. Vijana wa Kamanyola wamefurahishwa na vitendo vyake mwanabunge wa kitaifa kwa ajili ya maendeleo na wamemuahidi kwamba watafanya yote uwezekanavyo ili kuinua na kuonesha vipaji vya nyumbani. Ligi jimboni Kivu ya Kusini iliyowakilishwa naye mlinda hazina wanaomba timu zote ziweze kujitahidi kuwa na leseni na dokumenti zingine zote za wachezaji pamoja na walimu wao. Tujulishe kwamba Fondation Chokola Kantitima inakuwa ikiendelea na harakati za ujenzi wa uwanja wa kandanda upande wa Kamanyola Kafunda. Mwanabunge wa kitaifa Chokola Kantitima Prince aliendeleza ushirikiano na waliomchagua upande wa Kafunda pamoja na upande wa Rubumba. Huko vilevile wa soko ya Kamanyola sio mbali na mpaka hawakuachiwa, wameahidiwa mabati ili kuweza kujenga nafasi palipo wazi na kuzuia wachuuzi hao wasipatwe tena na shida za jua wala mvua.
Wa Bukavu amefurahishwa na kazi inayofanyika kwenye Radio and Television Ngoma ya Kivu kwa maendeleo ya jamii yote. Meshaki Bilubi amesema hayo wakati wa matembezi aliyoifanya kwenye Radio and Television Ngoma ya Kivu tarehe 6 Agosto 2022. Kwa fursa hiyo, meya wa mji wa Bukavu ametoa shukrani zake kwa Notable Norbert Basengezi Kantintima kwa hatua ambazo anakuwa akifanya kwa maendeleo ya vijana wa jimbo Kivu Kusini. Anajieleza kwenye mikrofoni ya Radio Television Ngoma ya Kivu.
Naiona kwa kicheko changu ni kusema ninafurahi sana kuona ya kama Ngoma ya Kivu radio television yetu ni ina hali nzuri, inatumika vizuri, ina vifaa vizuri na pia ni mmoja wapo wa mamedia ambazo zinakuwa zinastahili kuheshimika ndani ya nchi yetu.
Na tukijielekeza basi ndani ya tarafa la Fizi, shirika la raia sekta ya Tanganyika tarafani Fizi wanadhani ya kuwa siku bila kazi itafanyika tarehe 8 Agosto 2022 kupitia lengo inayosema ya kuwa shirika MONUSCO haifanyi tena kazi yake vizuri ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muungano hiyo imejieleza katika kibarua walichokiandikia msimamizi wa sekta ya Tanganyika na moja kutujia kwenye Radio and Television Ngoma ya Kivu tarehe 6 Agosto 2022. Kwa upande wake, Samuel Binamina akiwa president wa shirika la raia eneo hiyo amesema ya kuwa siku bila kazi itafanyika dhidi ya shirika MONUSCO ikiomba ipate kuondoka ndani ya udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Samuel Binabina anajieleza kwenye mikrofoni yake Ariet Bashir.
Tumeitisha mgomo baridi ndani ya miji yote ya sekta ya Tanganyika kwa ujumla, siku ya kwanza tarehe 8 za mwezi wa 8 mwaka huu. Hakuna soko ambayo italema. Shughuli zote za barabarani za usafiri tumekwenda kuzisimamisha. Shughuli zote zile za kimaisha tumekwenda kuzisimamisha kwa ajili ya kushinikiza, kulazimisha MONUSCO Ipate kuondoka ndani ya nchi yetu ya Kongo na kuacha wakongomani wa résoudre problème zao wenyewe. Maana hao hao wa MONUSCO wanatuambia kwamba adui wa mkongomani ni mkongomani, adui ama mwanzilishi wa matatizo ya mkongomani ni mkongomani mwenyewe, na ambaye hanaweza kuleta jibu kwa matatizo ya wakongomani ni wakongomani wenyewe. C'est-à-dire wanasema kitu na wanageuka kile ambacho wanakwenda kukisema. Na ndio maana sisi wakongomani, sisi shirika la kiraia ndani ya sekta ya Tanganyika tumesema hatutaki, hatutaki, hatutaki uwepo wa MONUSCO ndani ya nchi ya Kongo. Na ndio maana tunaomba gouvernement yetu ya Kongo iangalie namna gani edayera haraka iwezekanavyo kufungisha mirago wanajeshi wa MONUSCO ili wapate kuondoka ndani ya nchi yetu na kuacha sisi wakongomani tutatue matatizo yetu ya kiusalama ya kila sekta yoyote ile sisi wenyewe.
Na warele communautaire wanaopatikana ndani ya kamati ya afya tarafani Kabare wanaandaa maandamano mbele ya senta ya afya ya Mukungula siku ya kwanza tariki 8 Agosto 2022. Yote ni katika lengo ya kudai msaada yao iliyotolewa na muungano yenyewe, pia kupelekwa naye administrator wa kituo cha afya, shutuma ambazo zinatupiliwa mbali na wanaoshutumiwa wa senta ya afya ya pale Mukongola. Eric Chokola kwa maelezo ya ziada.
Walipojiana na wana ripota wa radio na television Ngoma ya Kivu, walikuwa wakijulisha kwamba itakuwa mwanzo ya kuonesha hasira ao kwa kuweza kushtumu namna gani mlinda hazina anakuwa akilinda na kuchunga pesa za kituo hicho cha afya. Hao wanajulisha kwamba mnamo vituo vya afya 16 ndani ya zone de sante ya Kabare, Rigobert Bakenga anakuwa anafanya kazi isiyokuwa sawa. Rosette Bisimwa anakuwa kiongozi wa Prekodesa.
Tuko na revendiquer droit ya communauté, ni kusema sisi sawa vile ba relais communautaire tunafanyaka maactivités de masse, na zile maactivités après kuzifanya hatupatake motivation yetu comme ça se doit. Alors njo tunasema aje Rigobert Bakenga arudishe ile fonds yote ya motivation ya ba relais aliweza kudétourner, kisha na tunamlomba départ définitif mu zone de santé.
Tulipojiana naye mshutumiwa alikuwa akionyesha kwamba hiyo inakuwa mashutumu ya bure. Yeye anakuwa akisema kwamba yote ambayo anakuwa akimshutumu hayafamii, kwani yote ambayo anakuwa akifanya inatokana na wakuu viongozi wake. Anakuwa akiwalika kwa ukimya na kuuliza namna gani uchunguzi na ulinzi wa pesa unakuwa akifanyika ndani ya vituo vya afya vya Mkongola, hali ya kwanza fujo na vurugu.
Sikudétourner kitu. Ça fait un bout de temps que zone santé ya Kabare haina ba partenaire, mais tuko na partenaire Prosani sana organiser formation, kila participant anakuwaka na $40. Ile $40 njo muko logement, muko restauration. Tunalipaka quelque chose yelibakia après kukula kulala, njo wanasema nono, il faut hii makuta yote watupatie.
Kujulisha kwamba hao wanasema wataacha kazi tangia hii siku ya kwanza, kitu ambacho kinaonekana kitakuwa kikiituma kazi siboreshwe ndani ya vituo vya afya pa Mkongola mnamo wilaya Kabare.
Na turuzi basi ndani ya mtaa wa Ibanda katika nia ya kuboresha hali nzuri ya barabara inayopelekea kwenye shamba ya wafu ya Ruzizi hapa mjini Bukavu. Msimamizi wa mtaa wa Ibanda ameweka kikundi ya watumishi wanaotumika kazi za mikono ndani ya barabara ili kusaidia kusafisha barabara hiyo. Makazi hizo zimeanzishwa hii tarehe 6 Agosto 2022 kwenye barabara Kansayo. Natasha Mingo Andrea kwa maelezo ya ziada.
Wakiwa na vifaa vya mkononi, watumishi hao wanaosaidia kwa kusafisha kazi, wakisindikizwa na viongozi wa tabaka za msingi, watumishi wa mtaa wa Ibanda walianza kazi za kufungua mifereji ili kuweza kusaidia maji kupata njia katika eneo hilo na kulinda barabara isiharibike na maji hayo. Nafasi kwake kiongozi wa mtaa wa Ibanda kuweza kupongeza wakaaji waliohudhuria kwa kazi hizo za pamoja zinazoendeshwa kila wikendi majira ya asubuhi. Watumishi hao wanaosaidia kusafisha barabara kutumia mikono wamefanya Barabara hiyo iweze kuwa katika hali iliyo shwari afadhali. Kwa upande huo, Evariste na Megabe Ntaitunda anabainisha kwamba kazi hizo za usafi zitakuwa zikiendeshwa mara kwa mara ili kuweza kuheshimu maneno yake gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini anayependa kuona barabara zinaendelea kuwa safi ili kuweza pia kusaidia wale wanaoenda kwenye mazishi ya ndugu na rafiki katika eneo la shamba la wafu la Ruzizi wapite kwa amani na salama katika barabara hiyo.
Bwana liwali ameniomba nitengeneze hii barabara, sababu kufatana na sheria makomine hazina ile ruhusa ya kutengeneza mabarabara, lakini sababu liwali ameiomba ninaifanya, na mnaona nimetia ekipe ya vijana. Hawa vijana wetu watabaki mwa hii barabara, na sisi kila mara wakati ya salongo tutakuwa tunawasaidia. Nafikiri kama magumu ya vile naweza kuisha tukiendelesha vile. Mnaona kama population yote ilikuwa nyuma yetu, ni sababu waliona mafaa ya hii barabara. Mabrouette unaona hapa, mabese, matrida, manini, ni komine ya Ibanda ambayo imeitolea kwa kufanya hii makazi.
Tujulishe kwamba wasaidizi hao wa kazi za mikono za barabara wanatumika siku kwa siku ili kuhakikisha barabara zinakuwa katika hali safi na nzuri na kuweza kupunguza uharibifu wa kupindukia.
Pia ya shirika la raia la Buhore tarafani Kabare wanaomba kuongezeka kwa vyombo kwenye kilalo ipatikanayo pa Muhundu kwenye barabara nambari 2 Bukavu Goma. Yote ni katika nia ya kupiganisha ajali za barabarani ambazo zinaendelea kuripotiwa siku kwa siku kwenye kilalo hiyo. Wamesema hayo tarehe 6 Agosto 2022 wakati wa mazungumzo walioifanya na wanaripota wa Radio na Television Ngoma ya Kivu. Divine Kazige kwa maelezo ya ziada.
Kwa kuamini masemi yake Vitalu Rendeka, president wa NDC Bugore, kilalo hicho cha Murundu cha kuepusha msongamano katika balabala kuu inahatarisha maisha ya wakaaji na wanaofanya kazi za uchukuzi wa pamoja kwa shida nyingi kutokana na hali mbaya ya balabala. Huyo anaongeza kusema gari zinakuwa na ugumu wa kupita kutokana na ubovu wa ngambo moja ya kilalo. Siku ya tano iliyopita, ila kupatia juhudi ya wakaaji, kilalo kimetengenezwa ili kurahisishia madereva na wakaaji wapate kupita vizuri. Kwa kutatua shida hiyo, muungano huu wa kiraia unaomba kuongeza idadi ya vyuma ili kuongeza nguvu kwa kilalo hicho. Anaongeza kusema kupanua kilalo hicho inahitajika ili magari za aina lori zipate kupita kwa urahisi. Tufahamishe ya kuwa kilalo hicho kimejengwa karibuni kwa mwezi moja ili kurahisishia makazi za ujenzi wa barabara nambari 2 ifanyike vizuri pa Murundu.
Na tusimishe basi na habari za mpira wa miguu mjini Bukavu. Heritier Boroto amechaguliwa tena kuwa kama president wa muungano ya kikundi ya wapasha habari wa mpira wa hapa mjini Bukavu, uchaguzi uliofanyika hii tarehe 6 Agosto 2022. Kamati hiyo nyipya ambao wamepatikana vijana wengi wameahidi kutumika vizuri ili kuinua sekta ya mpira ndani ya mji wa Bukavu. Na ni kwa habari hizo ndizo basi tunatia nukta kwa taarifa yetu ya habari idhaa ya Kiswahili uliotufuata mwanzo hadi mwisho. Mungu akubariki. Bye bye.